Ndugu waandishi wa habari, leo tuna taarifa ya utendaji kazi, changamoto zilizojitokeza pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika operesheni mbalimbali ambazo tunaendelea nazo za kukamata makosa mbalimbali ya uhalifu, hususan kwenye kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka baada ya kupita kwenye sikukuu za Christmas na Boxing Day, ambapo sasa tunakwenda kwenye maandalizi ya sherehe za mwaka mpya. Kazi zimefanyika, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, na yapo mafanikio mbalimbali kulingana na makosa yaliyofanyika ambayo yalipatikana kwenye mkoa wetu. Tulikuwa na tukio la kusalimishwa kwa silaha ambalo lilitokea tarehe 3 mwezi wa 12 majira ya saa 4:30 asubuhi huko katika kijiji cha Ufulama, kata ya Ufulama, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, ambapo Jabiri Juma Kabela, huyu ana miaka 62, ni Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Ugohola, alisalimisha silaha aina ya shotgun yenye nambari 05 93 229 yenye namba pia za usajili za K 51 15 3 iliyokuwa ikimilikiwa awali na Juma Musa Magono ambaye alifariki siku za nyuma, lakini silaha hii ilikuwa haijasalimishwa na mwananchi huyu aliisalimisha kwenye kituo cha polisi. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 majira ya saa 9:30 huko kwenye maeneo ya kitongoji cha Makungu, kata ya Tura, tarafa ya Igalula, wilaya ya Uyui na mkoa wa Tabora, alikamatwa mtuhumiwa Hamisi Ngusa Pogolo, ana miaka 20, ni Msukuma mpagani, mkulima na mkazi wa kata ya Tura, akiwa na bangi gunia 2 na debe 2 pamoja na mbegu za bangi pamoja na pikipiki aina ya Sun LG iliyokuwa ikitumika kusafirisha bangi hiyo, vikiwa vimefichwa ndani ya nyumba ya Hamisi Idi Rashidi ambaye alitoroka baada ya kuwaona askari polisi. Pia kuna matukio ya kukamatwa kwa pombe ya moshi. Kama tunavyojua kwamba pombe ya moshi ni sehemu ya mazalia ya uhalifu. Katika kipindi cha mwezi Desemba 2021, jumla ya lita 110 za pombe ya moshi zilikamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora, ambapo watuhumiwa 12 kati yao wanawake wakiwa 7 walikamatwa na wamefikishwa mahakamani. Katika operesheni zilizokuwa zinafanyika kulikuwa na tukio la kupatikana kwa jezi bandia ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Fred Vunjabei. Hili ni tukio la tarehe 24 mwezi huu wa 12 majira ya saa 5 usiku huko katika maeneo ya viwanja vya mpira vya Ali Hassan Mwinyi, kata ya Mwinyi, wilaya ya Tabora, mkoa wa Tabora, alikamatwa Abdalla Hamisi, huyu ana miaka 24, Msukuma na mfanyabiashara mkazi wa Dar es Salaam, na wenzake 16 wakiwa na jezi bandia za Fred Vunjabei zikiwemo t-shirt za rangi mbalimbali za timu ya Simba Sports Club na jumla yake ni 184. Pia kwenye operesheni zilizofanyika kulikuwa na tukio la kupatikana kwa mali za wizi ambapo tarehe 29 mwezi wa 12 majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya Kwihara, kata ya Mwinyi, manispaa ya Tabora, alikamatwa Rahimu Mohamed umri wa miaka 26, Mnyamwezi na mkazi wa Ng'ambo, akiwa na redio, sabufa 2, spika zake, televisheni aina ya Star X, pasi, feni pamoja na kingamuzi pamoja na remote zake. Mali hizi zote ziko kwenye kituo cha polisi ambazo zilikamatwa kwenye matukio mbalimbali ya wizi. Pia kulikuwa na tukio la kukamatwa kwa watuhumiwa wa unyang'anyi na uvunjaji kwa kutumia silaha ambapo mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 4 usiku huko katika maeneo ya Mwinyi, kata ya Mwinyi, wilaya ya Tabora, alikamatwa Swedi Nasibu, huyu ana miaka 23, kabila Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Mwinyi, akiwa na wenzake watano ambao wanajihusisha na matukio ya unyang'anyi wa utumiaji wa silaha aina ya panga, visu, bisibisi, spoku za baskeli, fimbo pamoja na mashoka madogo. Na watu hao walikuwa wanajihusisha pia na matukio ya uvunjaji, na mbinu waliokuwa wanatumia ni kutengeneza milipuko ya baruti ambayo inawaaminisha wananchi kuwa milipuko hii ni ya bunduki. Na mali walizokamatwa walikuwa wanazinyang'anya na kuziuza kwenye sehemu mbalimbali ambapo ufuatiliaji wake bado unaendelea. Kuna tukio la kukamatwa kwa mtuhumiwa kunyang'anya kutumia silaha. Hili ni la tarehe 22 mwezi wa 12 majira saa 5 usiku katika kitongoji cha Makungu, kijiji na kata ya Tura, wilaya ya Uyui, kulitokea tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo Rashidi Jumanne, huyu ana miaka 22, ni Mnyamwezi, ni dereva wa bodaboda na mkazi wa Tura, alinyang'anywa pikipiki aina ya Sun LG nyekundu yenye namba za usajili MC 474 CWT.
Na injini namba yenye nambari 20916844. Pikipiki hii ni mali ya Huseni Hamisi Huseni. Huyu Rashid Jumanne alikodiwa na mtuhumiwa Michael Mganga kwa huduma ya usafiri wa pikipiki kutoka Tura kwenda Mabeshi. Walipofika eneo la Makungu, mtuhumiwa alitoa kisu ndani ya begi na alimchoma dereva huyo wa bodaboda sehemu za shingoni, mgongoni na kidevuni, na alifanikiwa kupora pikipiki hiyo. Taarifa zilimfikia mmiliki wa pikipiki ambaye alitoa taarifa kijiji jirani cha Kizengi, ambapo polisi kwa ushirikiano na wananchi wa eneo hilo waliweza kufuatilia na walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa akiwa anajaribu kutoroka na pikipiki hiyo eneo la Mpumbuli. Mtuhumiwa huyu alikutwa akiwa na kisu chenye damu, funguo mbalimbali za kufanyia uhalifu, tochi kubwa ya kufanyia uhalifu nyakati za usiku, pamoja na begi ambayo ilikuwa na madawa ya kienyeji. Na kwenye mahojiano mtuhumiwa huyu amekiri kuhusika na tukio hili, na tunaendelea kufuatilia matukio ya aina hii ambayo bado yanafanyika kwa kutumia washirika wake. Lakini tulikuwa na tukio la kupatikana kwa noti bandia za dola mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 5 mchana maeneo ya benki ya NMB tawi la Mihayo, kata ya Kanyenye, wilaya ya Tabora na mkoa wa Tabora, alikamatwa Edson Matayo Bileba. Huyu ana miaka 33, mfanyabiashara Mnyambo na mkazi wa Ndala, wilaya ya Nzega, akiwa na noti bandia 17 zenye thamani ya dola ya Kimarekani 4600 ambayo ni sawa na shilingi 10,607,600 za Kitanzania. Siku hiyo mtuhumiwa alikuwa amekwenda benki kwa lengo la kutaka kuzibadilisha, ndipo alipobainika na kisha kukamatwa kabla ya kutimiza azma yake. Pia tulikuwa na matukio ya kupatikana kwa mali za wizi. Hii ni tarehe 21 mwezi wa 12 majira ya saa 8 mchana maeneo ya Ipuli, kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora, alikamatwa Bambo Ramadhani, huyu ana umri wa miaka 27, Mngoni, opereta na mkazi wa Ipuli, akiwa na mashine za mbao 5, mashine za kufuatilia tofali, lesi mashine 2, mashine za unga 3, mashine ya maji, ambapo vitu hivi viliibiwa kwa Tunda Ramadhani. Lakini kulikuwa na kukamatwa kwa watuhumiwa kufanya shughuli za uganga bila kibali, ambapo ni tarehe 29 mwezi wa 12 majira ya saa 12:30 maeneo ya Kazehili, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, ambapo alikamatwa Hamisi Huseni miaka 72, huyu ni Mnyamwezi mkulima na mkazi wa Ng'ambo, akiwa anafanya shughuli za uganga bila kibali. Kama tunavyoelewa, ndugu waandishi wa habari, ufanyaji wa shughuli hizi unapelekea kwenye ramli chonganishi, ambapo wakati mwingine kunapelekea kwenye matukio ya mauaji. Kuelekea kwenye sikukuu za mwaka mpya, tungependa kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora. Kwanza nizungumzie makatazo ambayo ni ya msingi wakayazingatia. Uchomaji wa matairi, kuweka mbao, kuni barabarani na kuzuia barabara na kuchoma moto. Hii inaharibu miundombinu, inazuia matumizi ya barabara, lakini pia inahatarisha usalama wa watumiaji wa barabara. Kwa hiyo ningewataka wananchi wote wa mkoa wa Tabora kuhakikisha kwamba hakutakuwa na uchomaji moto wa matairi pamoja na vitu vinginevyo kwenye barabara zetu, kwamba mida yote wakati wa mkesha barabara ziendelee kutumika vizuri. Lakini kwa madereva kuendesha magari wakiwa wamelewa inahatarisha na kupelekea kuleta ajali. Wakati wa mkesha askari wetu watazingatia kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama barabarani kwa watumiaji wa vyombo vya moto wote kwa mkoa wetu wa Tabora. Lakini hatutaruhusu disco kwa watoto kwenye siku za sikukuu, lakini pia tutahakikisha kwamba wananchi wote wanafuata sheria. Watakao kwenda kwenye ibada za kwenye makanisa, kwenye ibada mida ya usiku, makanisa ametoa taarifa, polisi tutatoa huduma ya ulinzi kwenye maeneo ya makanisa ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama, na tungewashauri wananchi kuhakikisha kwamba kwenye miji yao wasitoke wote, basi waache angalau mtu mmoja kwa ajili ya uangalizi. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu ya kuzingatia ili kuhakikisha kwamba sikukuu zetu zinakwenda kuisha salama kama ambavyo tulipita salama wakati wa Krismasi, tutoe angalizo wakati wa mwaka mpya napo tunakwenda vizuri. Na nitoe ushauri kwa madereva wa bodaboda kuendelea kuwa waangalifu kwa watu wanaowakodisha usiku wakitaka kwenda safari za mbali, lakini wakati huo wakitangaza dau kubwa la kuwalipa watu wao, inabidi kuwachukulia kwa tahadhari kubwa, kwa maana kwamba Kuna uhatarishi wa kutokea matukio ya unyang'anyaji wa pikipiki, na hili tutalifanya sisi jeshi la polisi kama tulivyofanya ukamataji, lakini pia tupate ushirikiano kutoka kwa wananchi ambao ni madereva wa bodaboda. Mwisho, kwa niaba ya jeshi la polisi mkoa wa Tabora, niwatakie wana Tabora wote maandalizi mema ya kupokea mwaka mpya wa 2022. Tunawatakia kila la heri, tuendelee kushirikiana kwenye kudumisha amani na usalama wa mkoa wetu.